Ni haja yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane na nifanye kama wewe, unifinyange, nifinya wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Hallelujah.
Amen.
So ukiimba hiyo wimbo uko unakuja kwa the Beatitudes. Praise God.
Amen.
Ukisema maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka, ndio hiyo, happy are those who mourn, the broken hearted. Praise God.
Amen.
Broken hearted ni ukikosewa, like huwa anasema mwenye anasema pole haikuangi most of the time ati wewe ndio umekosa. Saa zingine haikuangi wewe ndio umekosa. Praise God.
Amen.
Inakuanga tu ni hiyo the broken heartedness. Ukitaka vitu zitulie tu, una take the mandate of being the one broken. Hallelujah.
Amen.
Ukuwe na the heart of Christ. Hallelujah. Tunapata Jesus akiwa on the cross alisema, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Hallelujah.
Amen.
Jesus himself was broken. Praise God. Na ndio hapa tunaambiwa, blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Ukimourn from being broken hearted, God atakucomfort. Praise God. Greater are the things that we shall receive. Praise God. Than the ones that are here right now. Hallelujah. So blessed are you who mourn, but for his sake. Praise God. Si ati una mourn juu uliiba ukagongwa. Praise God. Mourning for his sake. Praise God.
Amen.
Mourning juu unajua very well I'm following his ways, but I'm in a place of mourning. Praise God. Blessed are you, for you shall be comforted. Praise God. In the book of Psalms chapter 34 verse 18, tunaambiwa the Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. Praise God.
Amen.
The Lord is near to those who are brokenhearted. Praise God. Ukiwa na moyo uliobondeka, God is near unto you. Praise God. Si maneno yangu, it is the scripture. Hallelujah. Psalms chapter 34 verse 18. Praise God.
Amen.
Aya, the next verse. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Hallelujah. Who are the meek? The meek ni wale watu wako gentle na wako quiet in spirit. Praise God.
Amen.
Unapata mtu mwenye ametulia hadi ukiangalia unasikia the promise that the meek have. Blessed are the meek, for they shall inherit what? The earth. Hallelujah. Ukienda ukicompare the world's richest people, acha niende kwa philosophy. The world's richest people na wale watu wanakuanga poor. Uangalie the gentleness that both of them have. Unapata hawa watu poor to average hawakuangi gentle kama hao wenye wako rich. Praise God. Unapata the rich kuna a class that they have. Utapata president akikojoa kwa barabara. Praise God. Hautapata president anaenda kwa gari anasema nimekazwa na sia kwenda choo. Praise God. There is a way that the rich carry themselves. Praise God. They are gentle and they are quiet in spirit. Praise God. And happy are the meek. The meek sasa, meek ni hao watu gentle, hao watu wako quiet in spirit. Yani hauna, karibu niongee Kijaluo na sijui.
Ongea tu.
Haurukiruki huku na huko. Praise God. Hallelujah. Like ukuwe tu a gentle person. Blessed are you, for you shall inherit what? The earth. Unashangaa mbona these riches are not coming unto you. It is written that blessed are the meek, for you shall inherit what? The earth. Hallelujah. Tusome si wote. Blessed are the meek, for they shall inherit what? The earth. Sasa hapo kwa meek nataka tuweke gentle in spirit. Praise God. Gentle in what? Spirit. Aya, blessed are the gentle in spirit, for they shall inherit.
What? The earth. Praise God. So if there's anything that you are looking upon, kama kuna kitu unatazamia, if you have goals in your life, just know that ukiwa a person who's gentle in spirit, hallelujah.
Amen.
Be gentle in spirit. Usikuwe mtu usikuwe hyper, inakuanga adrenaline, usipate adrenaline mingi. Ukuwe tu mtu ametulia. Blessed are the gentle in spirit, for you shall inherit what? The earth. Hallelujah.
Amen.
Aya, the next verse. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be what? They shall be filled. Hallelujah.
Amen.
Blessed are those who what? Who hunger and thirst for righteousness. Turudi kwa hiyo wimbo yetu. Maombi yangu nisaidieni, yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na. Hallelujah. So unapata tukiimba tunasema ni kiu yangu na ni haja yangu. Praise God. Hiyo ndio the hunger and the thirst of righteousness. Praise God. Ukiwa na hiyo njaa ya kutenda wema na kufanya okay, unaona the 10 Commandments, kama kuna mtu amesoma the book of Romans, unapata the laws hazikuwa there so that ati tuzifuate. Uking'ang'ana kufuata laws utapata utazibreak. Praise God. The laws basically zilikuwa hapo, like hunger and thirst ndio inakufanya uende ufuate laws. Praise God. Si laws ndio zinakufanya ukuwe righteous. Praise God. There's a day niliwaambia righteousness si a result of something. Praise God. Righteousness si a result of you doing right. Praise God. But righteousness pia ni a gift of the Holy Spirit. Praise God. Righteousness ni venye Jesus alisema fill the jars with water na ipelekewe kwa the head of the feast, na hiyo water ikakuwa wine. Praise God. Righteousness ni venye God saw darkness na alisema let there be light, and there was light. Praise God. Righteousness is a power where when you do it in the will of God, unapata what you're doing is right. Praise God. Righteousness si ati nimefollow the 10 Commandments and the 300 or 400 laws of Moses ndo nikakuwa righteous. Praise God. Righteousness ina come from hunger and thirst. Praise God. Many are the times that utaanguka, but righteousness will come from your hunger and your thirst for God. Praise God. Ukijipata wewe ni yule mtu mwenye una boast ati I've done this, I've done that, kama Lazarus and the rich man. I've done this, I've done that, I've done that. Unapata you won't be having righteousness. Praise God. Utapata yes, your reward will be there. Watu watakusifu waseme hakuna mtu kama huyu, huyu anafanyanga hivi, anafanyanga hivi, lakini utakuwa na hii righteousness ya Mungu. The righteousness of God comes from your hunger and thirst for him. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kiu yangu na ni haja yangu. Ukiimba hiyo wimbo, imba ukiwa na the hunger. Hallelujah. And the thirst. Praise God. For what will happen? For they shall be filled. Praise God. Ukiwa na hiyo hunger ndio utakuwa filled. Praise God. But ukiwa hapo umetulia, ukiwa umejazwa, kumbuka tulianza na blessed are the poor in spirit. Praise God. Ukiwa hapo uone mimi hakuna kitu nahitaji, nimefika mwisho. I know all there is to know about God. I know all there is to know about the word. Like hakuna kitu kingine nafaa kujazwa nayo. Utapata utakuwa too empty. Praise God. But as long as you are hungry and thirsty for more, uko ready kukaa na huyo mtu msikize. Hadi mimi as young as I am, uko ready kukaa na usikize what I'm saying, you shall be filled. Hallelujah. Praise God.
Amen.
In the book of Amos chapter 5 verse 24 inasema let justice roll down like water and righteousness like an ever flowing stream. Praise God. Amos chapter 5 verse 24. So righteousness pia ni justice. Praise God.
Amen.
Okay, kuna kuwa just na kuwa righteous. Hallelujah. Utapata kuna mtu mgeni anaendesha pikipiki. Praise God. Na akuje hapa nilipishe fare kutoka hapa hadi Nairobi. Nimuulize Ajui Nairobi ni wapi. Praise God. Nimuulize fare kutoka hapa hadi Nairobi ni ngapi? Aniambie ni 20 bob na ni pikipiki. Praise God. Yeye hakuwa anajua Nairobi ni wapi, ni mdirect tufike Nairobi. Praise God. Wewe ukiwa na righteousness unajua kusema ukweli kutoka hapa hadi Nairobi haiwezi kuwa 20 bob. Praise God. Lakini huyo mtu juu hapo anajua akakucharge 20 bob. Praise God. What is righteousness? Righteousness sasa ni wewe ukuwe na hiyo utu uone hapa haifai kuwa 20 bob. Hadi kali niambia ni 20 bob, which is just for me to give him 20 bob. Praise God. Hiyo ndio Kenya aliniambia. Lakini mimi na moyo wangu being righteous najua hii distance juu hapo anajua haiwezi kuwa 20 bob. Praise God. So nitampatia 100 shillings. Praise God. Hiyo ndo righteousness. Yes, hujafanya hiyo kenye alikuambia, lakini hadi wewe venye unaona this is the right thing to do. Praise God. And you shall be filled. Praise God. Next verse. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Hallelujah. Hii ni self-explanatory. Blessed are the merciful. Like ukue wa kwanza kuonyesha mercy. Hallelujah. Ukiwa umekosewa, let mercy be the first thing that comes out of you. Praise God. Isikuwe revenge, isikuwe anger, isikuwe kitu yoyote. Acha mercy ikuwe kitu ya kwanza inatoka. Mtu akikukosea usikie mtu alisema hivi na hivi na hivi. Let mercy ikuwe kitu ya kwanza inatoka kwako. Hallelujah. Ukisikia giving, giving pia ikuwe out of mercy. Praise God. Like ukiona mtu huko nje, yani kuwa tuna hiyo moyo ya having mercy upon the person. Praise God. Juu hadi wewe kuna mtu atakuwa merciful kwa maisha yako. Hallelujah. And also God will be merciful upon who? Upon your life. Praise God. Forgive us our trespasses as we forgive those who what? Trespass against us. Praise God. Tunaombanga hivyo na most of the time sisi huwa to forgive. Praise God. So be merciful, for you shall obtain what? Mercy. Praise God. Proverbs chapter 11 verse 17. Proverbs 11:17 nasema the merciful man does good for his own soul. Praise God. The merciful man does good for his own soul. Hii Solomon had wisdom. Praise God. Ukiwa mtu mwenye hauko merciful, hauonyeshi mercy, like ukiona mtu unampita, yani hauna hiyo moyo ya kuwa merciful, utakuwa na moyo iye tunaimba moyo uliobondeka, moyo wako hautabondeka. Praise God. Unaona Pharaoh, tunaambiwa and God hardened the heart of Pharaoh. Praise God. Si ati Mungu ndo alienda akamfanya akakuwa mbaya. Praise God. Ni Mungu kwa uzuri wake Pharaoh heart yake ikakuwa hardened. Praise God. Pharaoh hakuwa anaona uzuri wa Mungu. Pharaoh hakuwa anaona anafaa kuwa merciful unto the people of Israel. Na unapata his heart was hardened. Praise God. Na ndio blessed are the merciful, for they shall obtain what? Mercy. The next verse. Na Luke 6:36 tunaambiwa be merciful just as your Father is merciful. Praise God. Just as your Father in heaven is merciful. Hadi uonyesha mercy. Hallelujah.
Amen.
Aya, tusome si wote. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Hallelujah.
Amen.
The pure in heart. Hallelujah. Pure in heart ni ukuwe na moyo, yani hauna vitu mingi kwa moyo wako. Haujabeba watu kwa moyo wako. Wewe ni mtu wa kusamehea. Ukiwa na a lot of grudges, ukiwa na mambo mingi tu, maswali mingi kwa moyo wako, unapata you won't see God. Hallelujah. You won't see God. Okay, we don't usually see God by our eyes. Pia tunaona Mungu by our hearts. Hallelujah. Our hearts itself huwa zina portray God. Hallelujah. Na God hataonyesheka kwa moyo wenye iko na grudge. Tuseme niko na grudge na mamangu, alinichapa nikiwa class 4. Tuseme hivyo tu. Na nikiona mamangu nakumbuka tu alinichapa, alinichapa, alinichapa. Na that's the same heart yenye nataka kuona nayo Mungu, my heavenly Father. Praise God. Unapata it won't work. Hallelujah. Just have a pure heart. Hallelujah. Kuwa na moyo kama ya Yesu. Praise God. Nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange. Amen. Have a pure heart. Hallelujah. Unto men, unto hao watoto wamekukosea, kuwa mtu mwenye ako na pure heart towards them. Praise God. Amen.
In the book of Psalms chapter 24 verse 3 to 4 inasema, who may ascend the hill of the Lord? He who has a clean hands and a pure heart. Hallelujah. Ni nani ata ascend unto God? Ni yule mwenye ako na clean hands and a pure heart. Praise God. I'm focusing on a pure heart. Hallelujah. Hadi the ministers of the gospel, ukikuja hapa na umekosana na half of the congregation, hautaona Mungu. Praise God. You have to be of a pure heart. Hallelujah. Ukitaka ku excel in those things that you are doing, you have to have a pure heart. Praise God. For you to excel, you must see God. Praise God. Tunasemanga, I saw God in this, I saw God in that. Hallelujah. How will you see God if you have a pure heart? Praise God. The next verse. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the what? The sons of God. Hallelujah. Ukiona watu wamekosana, huyu amekosana na huyu, mama nani na baba nani wamekosana. Hallelujah. Na uko hapo tu unasikiza. Kuwa na a heart that is of peacemaking. Praise God. Ukuwe mtu wa kuleta amani, usikuwe mtu wa kuchochea vita katikati ya watu. Praise God. Usikuwe mtu wa usilie under one party. Hallelujah. Unakumbuka nilisema mwenye anasema pole si ati umekosewa. Praise God. Saa zingine si ati wewe ndio umekosa, ni because you are a peacemaker. Praise God. Saa zingine unajua mimi hadi nini ifanyike, tuliambiwa kwa Rhema Fest, tuliambiwa forbearance na forgiving. Praise God. Forbearance ni ukijua huyu mtu, tuseme mimi nijue Jasper. Jasper ni noisemaker, hiyo ndio example ilitumiwa. Jasper ni noisemaker. Hadi nini ifanyike, Jasper lazima ataongea. Praise God. Forbearance ni najua hii ni character yake. Praise God. Hata nini ifanyike, hii ni character yake. Praise God. So mimi nikiwa hapo naanza kuongea mbaya kuhusu Jasper, nasema huyu haizitulia, haizifanya hivi, na ni character yake. Praise God. Hakuna kitu inaweza fanya ibadilishe. Hiyo ndio forbearance. Hallelujah. Unamchukua venye hako. Praise God. Na una make peace. Usiende uanze kuongea na unajua huyu mtu lazima afanye hivi na lazima afanye hivi. Hallelujah. Ukuwe na a forgiving and a forbearance heart. Hallelujah. Ukijua mama nani lazima aende huko a backbite. God, praise God. Si mimi na bring judgment, it is the scripture. You are not the son of God kama unachochea vita. Praise God. Hata huyu mtu akwe alikukosea vipi, ukuwe a man who's anachochea peace. Hallelujah. Next verse. Hebrews chapter 12 verse 14 tunaambiwa pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord. Praise God. Hebrews chapter 12 verse 14, pursue what? Peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord. Praise God. Pursue peace with all people. Usipursue peace na mimi uache mama yangu. Praise God. Usipursue peace na mama yangu uniache. Hallelujah. Pursue peace with all people. Praise God. Pursue peace with the praise and worship. Pursue peace with the media team. Pursue peace with the instrumentalists. Pursue peace with all people. Praise God. And holiness, without which no one will see the Lord. Praise God. Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Hallelujah. Persecuted for what? For righteousness' sake. Hallelujah.
Amen.
Utapata kuna masaa umekuja, umetenda wema, umesaidia huyu na huyu na huyu. Praise God. Lakini utapata at the end of it bado watu wataongea. Watasema huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, kila mtu akutoroke. Hallelujah. Na your heart posture while doing that thing ilikuwa una pursue peace. Ulikuwa unasaidia huyo mtu. Praise God. Lakini people will mock you. Watu watakuja wataongea. Hallelujah. Tunaambiwa blessed are you as long as ulikuwa una do it for righteousness. Praise God. As long as ulikuwa unafanya hiyo kenye unafanya for righteousness. Tunaambiwa blessed are you, for what is yours, for yours is the kingdom of heaven. Praise God. As long as you're doing something for the sake of God, hadi ufanyiwe nini, hadi uchapwe viboko. Praise God. As long as in your heart unajua this was for God, haikuwa yangu. Praise God. Tunaambiwa blessed are you, for theirs is the kingdom of heaven. Praise God.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Tumeanza na blessed are the poor in spirit. Praise God.
Amen.
Poor in spirit tukasema usikuwe mtu umefika mwisho, umejua. Praise God.
Amen.
Blessed are the meek. Praise God. Gentle and quiet in spirit. Hallelujah. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Praise God. Blessed are the peacemakers. Praise God. Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unasikia blessed are those. Praise God.
Amen.
Usiende unatafuta baraka kwingine. Hallelujah.
Amen.
Enda tu revisit the scripture. Who are the blessed according to Jesus? Who are called blessed? Who are called the sons of God? Who shall inherit the kingdom of God according to scripture, according to the Sermon on the Mount. Hallelujah.
Amen.
Amen. Tunaweza simama. Nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakini tazama wako ni wewe, unifinyange, gentle in spirit, nifinya maombi yangu, maombi yangu yafike kwa moyo, moyo Come before you, Abba, you know our heart posture, Almighty Lord. Abba, you said that it is only you who knows our hearts, O God. Our hearts might deceive us, Almighty Lord, we being the owners, O God. But Abba, it is only you who knows our heart posture, O God. Abba, we pray that as you taught on the mountain, Almighty Lord, as you taught us the Beatitudes, O Father, Abba, we pray that you shall help us mend our ways unto the heart posture that you require, O God. May you break us, Almighty Lord. May you mold us, Almighty Lord, unto your men, Almighty Lord. May you mold us, Almighty Lord, unto vessels unto honor, Almighty Lord, in accordance to your will, O Father. Abba, we require, Almighty Lord, that Abba, each and every member, O God, shall be a peacemaker, O God. Abba, we pray that each and every member shall have hunger and thirst for your presence, O God. Abba, we pray that as we are being persecuted, O God, may we know that we shall inherit your kingdom, O God. Abba, we pray that Abba, that we shall be poor in spirit, O God. May you always need, Almighty Lord, to learn more from you, Almighty Lord. Abba, we pray that we shall be humble, Almighty Lord. We pray to be gentle in spirit, O God. Abba, we are your children, O God. We pray that you shall have your work upon our hearts, O God. Abba, we pray that you may have your surgeons upon our hearts, O Father. Abba, may you have your way, Almighty Lord. We require to see you, Almighty Lord, as they look at us, Almighty Lord, as men outside look at us, Almighty Lord, they may see us as down, Almighty Lord. They may see us if we are down, Almighty Lord. But Abba, as if it was for your sake, O God, we pray that Abba, you shall have your glory, Almighty Lord. May you take your glory, may you take your honor, Almighty Lord. May we do as you require, Almighty Lord. We pray to fall in alignment to your will, O Father, as you taught us, Almighty Lord. We pray that none of us shall fall against your will, Almighty Lord. May we follow your words, O God. May we follow your sermons, O Father. And may you have your way upon our hearts, Almighty Lord. Abba, tonight, Almighty Father, in this service we pray that you may have your way upon our service, Almighty Lord. We pray that you may have your way upon our hearts, Almighty Lord. May you mend us, Almighty Lord. May you mend our ways, Almighty Lord. Abba, we've done wrongs, Almighty Lord. But Abba, you said as we come before you, as we come boldly before the throne of grace, Almighty Lord, for mercy, Almighty Lord, we know that it shall be granted unto us, Almighty Lord. Abba, we are coming before thee, praying for mercy, Almighty Lord. Many are the things that we've said, many are the things that we've done, Almighty Lord, against your will, Almighty Lord. We pray that Abba, as we mend our hearts, oh God, may you be with us, Almighty Lord. May you have your way. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen.
Amen. Praise the Lord. I want you to help me appreciate